Msifu Yesu Kristo. Basi napenda kuwashukuru na mama MC, naonekana ni msanii tena mbobezi na mbunifu wa kufanya watu waendelee kuvuta heri na nzuri. Unajua, mwanzo wa kugundua pombe ilikuwa ni watawa walipokuwa wanajaribu kumtafakari Mungu na hasa kukaa kumfikiria Mungu, wakawaza ni nini ambacho kitawasaidia ili waachane na fikra za ulimwenguni. Wao wanaangalia Mungu tu na mbinguni. Wakagundua, mmoja akasema ngoja watengenezee kitu. Akakaa siku tatu akatengeneza kitu kinaitwa wine. Watawa walipokunywa ile vesper ya jioni ilinoga, kila mmoja mwenye kinubi, mwenye kinanda, mwenye sauti aliimba na wote wakajikuta hapo mbinguni. Kwa hiyo toka siku hiyo wakasema, ha, kumbe kinywaji ni kizuri, kinatusaidia kufanya nini? Kumtafakari Mungu. Kwa hiyo mama, kinywaji sio kusema ukweli tu, bali hata kumtafakari Mungu. Lakini na wengine pia na kinywaji kinawafanya wawe na confidence ya mambo mengine. Tulivyokuwa seminarini, nafikiri mnakumbuka, eh? Ukiwa huna confidence unaenda kupata kwanza angalau kidogo rika, tunasema rika, napata kidogo. Ukishapata ile unakuwa na confidence, yani sehemu yote unaweza kaongea, na hasa zile debate. Kwa hiyo ukinywa nayo inakupa confidence. Kwa hiyo na nyinyi mnywe muwe na confidence, alafu mkumbuke mnakoenda. Tumsifu Yesu Kristo. Isije kawa kama mama mmoja alipata confidence. Alipoenda nyumbani akamwambia mume wangu, leo nina confidence. Kwa hiyo confidence ikawa zaidi ya confidence, ikawa conflict. Kwa hiyo akajizani kwamba yuko peke yake, kumbe yuko na mume wake. Kwa hiyo baada ya confidence ikaleta conflict. Tumsifu Yesu Kristo. Basi napenda nimkaribishe baba, mimi namuitaga babu, yaani ndio jina langu hili babu, kwa mzee wa gorofa. Nimkaribishe atupe neno. Baada ya hapo atatumalizia mkurugenzi wa shirika la TMS. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, karibu.
Kristo tumaini letu. Kristo. MC wetu yuko wapi yule MC? Jimbo la Bagamoyo MC tunaye.
Tena.
Hongera sana MC wa jimbo. Asante sana na Mungu akubariki.
Jamani mwenzangu, nimepata baraka.
Sasa mengi yameshaongelewa ya kutosha. Sasa mnisikilize basi kwanza. Mmekaa kimya. Mimi bado wanaongea wanaongea ongea. Mimi ndiyo padri mzee kuliko wote mapadri wa jimbo la Bagamoyo. Mimi ndio mzee. Mwezi wa 7 tarehe 9 nitafikisha miaka 70. Sasa tabia moja kubwa ya mapadri wazee ni kurudia rudia walichoongea.
Unasikia?
Na mimi naogopa nisije nikarudia rudia kwa ajili ya uzee wangu bila kujua. Mzee anarudia rudia bila kujua kwamba anarudia. Sasa mimi nalikwepa hilo. Kwa hiyo namkaribisha, ili nisije nikarudia rudia, namkaribisha baba mkurugenzi. Karibu.
Sante.
Yesu Kristo. Nipende kuwashukuru wote, lakini kwa namna pekee kwa sababu kanisani kule sijatoa shukrani ya viongozi wa halmashauri ya walei ambao wameshirikiana pamoja na paroko kuweza kutupokea katika parokia hii ili tuweze kushiriki pamoja kama walezi wa shirika la Utoto Mtakatifu Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Asanteni sana. Kama alivyokuwa anasema mwenyekiti, ilikuwa ni 2019 nimemaliza masomo ya teolojia Kipalapala. Nilikuja kama frateli ambaye nafanya uchungaji mkubwa parokia ya Chalinze. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa nakuja hapa Kigangoni, na ili kanisa sikujua kama liko huko. Yaani nilikuwa tunaenda kusalia upande wa kule wa barabara, na maisha yangu yote nilikuwa najua kwamba kanisa lipo upande wa kule wa barabara. Na nilikuwa siku hiyo basi ilikuwa Injili, Yesu alisema kwamba nimekuja, sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta nini? Moto. Kwa hiyo na mimi nikasema nimekuja kuchomoa nini? Betri. Kwamba ili moto ufanye nini? Uwake. Nakumbuka sana mahubiri ya siku hiyo. Asante sana kwa kunikumbusha. Na watu wa Chalinze wote basi huwa wananiita mzee wa kuchomoa betri mpaka sasa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa siku ya leo, na niwashukuru viongozi wa halmashauri walei kwa mara ya pili tena. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Lakini kwa jumla basi ni neno moja tu la shukrani. Tunawashukuru wote, kila mmoja aliyeshiriki. Viongozi wangu wa kamati tendaji ninawashukuru sana, kamati tendaji ya Utoto Mtakatifu. Asanteni sana. Mungu aendelee kuwabariki kwa ushirikiano huo. Mimi niliwaambia mimi nitakuwa mgeni, sihusiki na chochote, msinipigie simu, si tunafanyaje, sijui hiki na hiki. Mimi nitakuwa mgeni, na kweli hawajanipigia simu kuuliza sijui hapa tunafanyaje, tunafanyaje. Asante sana, na mambo yameenda vizuri. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Basi muda bado tunaendelea kuenjoy, naona vitu vipo. Kwa hiyo yote hayo kama tulivyosema kanisani, sisi ni walezi, na baba alisema huo ulezi ni wito, umeitwa. Kuna watu wengi labda walitamani, lakini wewe ndio uliitwa. Utumie vizuri, utumie vizuri sana sana. Wapo hapa bibi zetu hapa walikuwa wanaongea namna walivyokuwa wamepata wito huo, wameambiwa kutoka jumuiani, wakija parokiani. Tunawashukuru sana, nyie mmekuwa mfano kwetu, asante sana. Mama tulionana kule Mikumi, sio Serengeti, Mikumi ilikuwa. Asante sana, tunawashukuru mno na tunaendelea kuwaombea ili mdumu katika kufanya wito huo, msikate tamaa. Kama nilivyosema kanisani, muda mwingine unaweza ukakatishwa tamaa ukasema nitaacha. Hapana, usiache, pigana, endelea kuwapigania watoto. Mungu aendelee kuwabariki sana, na niwaombee basi na nizidi kuwaomba jamani, tunaenda wapi? Kigoma. Twendeni Kigoma. Twendeni Kigoma. Twendeni Kigoma kwa wingi ili watu waende wakashangae, maana watu wanashangaa, wanaweza kusema jimbo hili changa watakuja wachache. Twende watu wa kutosha. Hatufanyi tukio lolote hapa katikati, tunasubiri twende Kigoma. Na kwa namna ya pekee basi mwakani, mwaka 2027, majimbo 7 ya kanda ya mashariki: Ifakara, Mahenge, Morogoro, Dar es Salaam, Bagamoyo, Tanga, Zanzibar.
Tutakutana Bagamoyo ya sherehe ya watoto kanda ya Mashariki. Tumepewa kipaumbele hicho kama wachanga ili tuandae kongamano hilo 2027 mwezi wa 6. Kwa hiyo tuanze mapema tuweze kuonyesha kwamba tunaweza na tutalifanya hilo kwa kuweza kabisa. Niwaombee sana na naomba jamani, muwe na moyo wa kujitoa kweli kweli. Basi niwashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki sana. Tuendelee kufurahi, muda bado, MC, muda bado sana, bado mno. Kwa hiyo mimi kwa leo itakuwa tofauti kidogo. Mimi siwezi kucheza. Mimi siwezi kucheza sana, ila nitakuwa DJ leo. Kwa hiyo namuomba mwenye mashine atanikabidhi mashine pale ili mimi niweze kuwapa vitu ambavyo vinaeleweka vya kisasa na vya zamani, nitavitoa pale ili mpaka mimi nitakapomaliza basi itakuwa ndio mwisho wa sherehe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Asante, tumpigie Baba Kadudu makofi. Naweza kusema Baba Kadudu umeanza vizuri na Mungu ataendelea kubariki. Tuliokuwepo kwenye tamasha la kanda ya Mashariki pale Kristo, mliona mambo tuliyoyafanya. Kwa hiyo baba, kukwambia tutafanya mwezi wa mwaka kesho ni ile wameona mapigo yetu, lakini ni kwa ajili ya Mungu na Mungu atakubariki. Kama nilivyosema, tusimwangushe baba. Nafikiri hata Rozari Radio Maria ilisimamia, jimbo la Bagamoyo lilitoa watoto wengi sana, tujipigie makofi. Na ndio ilikuwa jimbo la kwanza kutoa watoto wengi. Fikiria bado tuko wachanga, lakini tukatoa watoto wengi. Lakini katika watoto wale wengi walioongoza ni Ununio. Pigie makofi sana Ununio. Nilipeleka watoto 65. Asante. Baada ya kusema hivi, basi naomba tuwaruhusu kina baba, lakini baba mkicheza na sisi sio mbaya. Make twist sijui ulicheza lini, mimi ndio hizo twist nazijua. Yaani tuwaruhusu sasa tuwe na uhuru binafsi, wakiwepo tuwe nao, ni wenzetu, sawa? Tusiwatenge, na wao wanapenda kuona haya mambo. Au nasema uongo? Wanapenda kuyaona haya mambo na wanafurahi. Sio saa zote kwa jina la Baba na la Mwana na kuungamia Mungu wangu. Siku moja na mimi na mambo jamani. Siku moja mume wangu aliniuzi, samahani. Nikasema mume wangu anamuogopa sana paroko. Nikasema leo naenda kwa paroko, naenda kukushtaki. Akasema sasa itakusaidia. Nikasema itanisaidia hivyo hivyo. Nikaenda mpaka parokiani. Nikafika. Sasa kuna kijana tumemzoea pale, kwa wanaununio mnamjua Raymond. Nimefika nyumba ya paroko nakutana na Raymond anatoka. Nikamwambia baba paroko yupo? Akasema yupo. Akatoka, mimi nikaingia. Naingia baba paroko yuko pale na mama mmoja. Hasa nilipomwangalia yule mama kavimba uso hata haonekani. Mimi shida yangu ndogo sana. Nikakosea hata nikamuuliza baba, nikasema mama sasa karibu, nasemaje? Anamuuliza Raymond. Raymond tumekucha. Tumsifu Yesu Kristo. Haya basi, sasa hivi tunashukuru jamani, tutakaporudi turudi nyumbani salama. Tuwashukuru maparoko wetu wanaotusaidia na kuturuhusu kuja, lakini tushirikiane walezi.